Na tukielekea kwenye taarifa nyingine ni kwamba idara ya watoto katika kaunti ya Busia kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali imezindua kampeni ya uhamasisho kuhusu afya ya uzazi kufuatia ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wanaobaleghe. Naibu mkurugenzi wa idara hiyo Patrick Mukolwe amesema idadi ya wasichana wanaojiingiza katika vitendo vya ngono wakiwa wangali wachanga inaongezeka kutokana na malezi mabaya na vilevile vipindi visivyofaa. Hatua ya kufungwa kwa shule kufuatia mchipuko wa COVID-19 humu nchini imesababisha changamoto kubwa kwa wanafunzi mjini Busia. Idara ya watoto katika eneo hilo inatahadharisha kwamba mimba za mapema miongoni mwa wasichana wanaobaleghe zimeongezeka, huku wasichana hao wakishawishiwa kujiingiza katika vitendo vya ngono wakiwa na umri mdogo. Waendeshaji pikipiki na madereva wa malori wamelaumiwa kwa kuhadaa wasichana hao kwa kuwaahidi pesa.
Like Malaba and Busia, these children are exposed to what we call child prostitution. And some of them, because they are given some small stipend, some small cash, 50 bob, 200 shillings, and they engage in sex with adults who have that financial muscle. And even sometimes the powerful people, the people we trust in the community, the leaders that are supposed to protect these children, are also abusing these children.
The poverty line in this area is too high that these girls are not able to get help from their parents. So what they do actually, they go to these truck drivers, to these boda bodas and other men who actually give them some money after sex.
Naibu mkurugenzi wa idara ya watoto katika eneo hilo Patrick Mukolwe amesema mimba za mapema zinachangiwa na umaskini, ukosefu wa malezi bora na kutazama vipindi visivyofaa.
If we leave them to go outside to mingle with peer group, they will do what others are doing. And this is the reason why we are getting a lot of pregnancies.
Kampeni hiyo itajumuisha utoaji sodo kwa wasichana hao jinsi zinavyotolewa wanapokuwa shuleni. Wazazi pia wameshauriwa kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Especially for the very poor girls, they give them reusable sanitary towels. Right now we are planning with them in Butula. We have mobilized girls, especially girls living with disability and girls from very poor families. They will also be coming again to give the reusable.
The children are idle at home, they're engaging in sexual activities, the parents are not closely supervising their children, or sometimes due to exposure to social medias, the programs they watch, the pornographies they watch, it forces them to be subjected to such sexual abuses.